Juzi mimi nimeweka candidate hapo Emurua Dikirr, si ndio? Si hata nyinyi mlijua mimi ni mwanaume hapo kwa watu yake wa Kipsigis. Hao wa Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Amechukua shamba ya Wamasai, amechukua mpaka ya Kipsigis, watu ya nyumbani kwao, his own kinsmen, anachukua mashamba yao. Watu pale Ang'ata ameua wa Kipsigis, mashamba yao amechukua, anataka kuweka factory ya sukari. Hao wa Kipsigis wamechoka, wakaniambia lete mtu ya DCP, wakapatia kura 10,800, 10,800 nyumbani kwake, na tumekubaliana mtafute candidate ya governor, kura yenu muweke, niongeze nyinyi ya mlima. Hao Kipsigis wameniambia hawataki huyu Ntutu, wamesema Riggy G, tuoneshe njia, kura ya mlima na Kipsigis na nyinyi, governor asubuhi mapema, senator asubuhi mapema. Sasa alikuwa anasema mimi ni mkabila. Wewe Kasongo, nikuulize swali pahali huko, hii kura ya Kipsigis 10,800 mkabila alitoa wapi? Kutoka watu yako, watu yake wale wanaongea lugha moja ni watu yangu. Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao, kwa sababu amewadanganya hata kuliko nyinyi. Huko hakuna barabara, hakuna maji, tena amevamia mashamba ya Kipsigis. Katika South Rift, the Kalenjin nation is crying. Na ndio mimi nimeambia watu wangu, msilaumu jamii ya Kalenjin, wameumia kama Wakenya wengine. Shida yetu si jamii ya Wakalenjin, ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. That is our problem. Na mimi nataka kuambia watu ya Narok, muishi vizuri na jamii ya Kipsigis, muishi vizuri na Wakikuyu, muishi vizuri na kila jamii. Zote tumeumia kwa hii mtu mmoja. Kwa hivyo hatutaki mtu alaumu watu ya Kipsigis, watu ya Nandi, watu ya Tugen. All of them are crying. Wanataka niwafungulie hapa waanze kuja madelegation, na nitawafungulia. Na tayari wazee wa Kikuyu wamekuwa hapa jana kiama kiama, na wameniambia wanataka kufungua mazungumzo na wazee ya Wakalenjin, kwa sababu hizo jamii mbili hazina shida, na hatutaki shida yetu na William Ruto iingizwe kwa jamii. Kwa hivyo Wakikuyu wamekuwa hapa, wazee wameniambia tunataka utupatie ruhusa tuanze kuketi na wazee ya jamii ya Wakalenjin, na nimewapatia ruhusa, na watakuja hapa, wanaitwa Talai Elders, watakuja hapa kuniona. Ndio wazee ya Wakalenjin, wazee wa Kikuyu waanze kuongea, wazee wa Masai tuanze kuongea, wazee wa Kisii tuanze kuongea. Hatutaki huyu Ruto akishindwa alete fujo na furugu katika Jamhuri ya Kenya. Na hawa Wakalenjin wameniambia akishindwa, hata akiwaambia watoe fujo hawatakubali, kwa sababu hakuna kitu wamepata kwa serikali yake. The Kalenjin community has told us, vile aliwaambia watoe fujo 207, mwaka ujao akifukuzwa na Wakenya hawatakubali kutoa fujo, kwa sababu hata hawa wameumia zaidi kwa serikali yake, hakuna kitu wamepata. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote wakae kwa amani, na hasa jamii ya Wakalenjin. I am very happy, nataka kusema asante. Ile ripoti mmenitumania ya kwamba hamtakubali kupelekwa kwa vita, kwa sababu hata nyinyi hamjapata chochote kwa hili serikali. Nimeshukuru sana, na nimeambia kiama kiama waanze kuketi na wazee ya jamii wa Kalenjin waanze kuongea, ndio tuweke Wakenya wote pamoja, na shida ya mtu mmoja isikuwe ni shida ya jamii. Kwa hivyo watu yangu ya Narok, nataka niseme asanti. Nimesema yale machache nitaka kusema. Mwishowe usiku kama saa 6 wakatoa kijana mmoja mrefu anakaa kama Moran. Huyu kijana ako wapi? Kuja hapa. Wakaleta hii kijana huyu mrefu huyu. Anaitwa Douglas Maskonde. Wakaniambia ndiye huyu. Akasema basi. Nikaambia wazee wa Masai, hii kiti ikikosekana msiite mimi Rigathi Gachagua.
Ndio mtajua mimi na Wakikuyu haturudi nyuma. Huyu kijana kama ataanguka, nyinyi Wamasai mtaangusha yeye. Sisi tutampitisha. Pale iko polling station nafikiri 15. Ile ya Wakikuyu ni kama ngapi? 7. 7. Ya Wamasai ni 8. Bas, mimi nikaita Wakikuyu nikasema kijana ndiye huyu. Wakaniambia pale iko pesa mingi inapeanwa na Lentutu. Inapeanwa na kila mtu. Lakini sisi tutakula. Wewe ukisikia tunakula usikuwe na wasiwasi. Wewe unatujua vizuri. Wewe unatujua. Wakaniambia hata hao Wamasai wanapewa. Na hawa tukiwapima watapinduka. Lakini sisi hatuwezi kuacha hii kijana. Pesa ikamwagwa pale, Wamasai wakapinduka hii kijana. Zile polling station ya Wamasai akapoteza. Walipewa pesa wakageuka mtoto wao. Wakikuyu wakapewa kila mtu 10,000 10,000 10,000. Wakaweka kwa kufika pale polling station, Maskonde, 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 Maskonde. Huyu kijana akapita na kura 6,000.
8,500.
8,500, 8,500.
Kapiga bunduki 2,000.
Wakapiga biduki, wakapiga nini. Mimi nikafika pale. Wakasema nisiingie town, nisiongee na Wakikuyu. Mimi napongeza Wamasai. William Ruto amemwaga pesa hapo 1 billion. Pale hakuna hata change ya 1,000. Ukinunua chai unalipa na 1,000. Hata kama chai ni ya 100 hakuna change. Unaambiwa na ujue hapa hakuna change. Pale ile pesa inatumika ni 1,000. Giri moja, giri moja. Ukitaka pombe moja 1000. Ukitaka chai 1000. Ukitaka mkate 1000. Hata watu wananiuliza, si uchaguzi isongezwe iende mpaka Disemba? Sasa mpaka imefika pahali ile constituency jirani wanaanza kuuliza, si Mungu atusaidie hii mheshimiwa yetu amuchukue, ndio Ruto amwage pesa wapi? Kwa sababu ile pesa iko Ol Kalou. Watu wametoka Nakuru wamekoboa manyumba, wengine wametoka Nyahururu, wengine wametoka Oljororok, wamechukua manyumba huko. Kila siku vijana naingia bodaboda nne nne, wanazunguka jioni 5,000. Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022. Hakupatia sisi chochote. Nafasi imepatikana, arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ngo. Na mimi na hawa Ruto atashangaa ikitangazwa. Pesa wanakula vile walikula Narok. Si walikula? Iko kura alipata? Vile ilifanyika Narok na Kariobangi North alikuwa amemwaga pesa kwa Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni watu ya msimamo.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.